Ni mgombea ndio hawamtaki. Rudini chini, rudini chini sasa, rudini chini.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Amerika Mtero Makiseni, nilikuwa ni mmoja kati ya wagombea watatu waliokuwa wanagombea nafasi ya udiwani wa kata ya Naisinyai. Actually kura au uchaguzi wa kura za maoni ulikuwa ni jana. Zoezi hilo likavurugika baada ya kuonekana kwamba majina yaliyoletwa ni tofauti na majina yaliyo katika matawi sita ya kata ya Naisinyai. Kwa baada ya kuonekana kwamba majina ni tofauti yale yametengenezwa na katibu wa kata peke yake baada ya kupewa hela na bilionea Laizer, ikabidi uchaguzi uwe umeharibika. Sasa baada ya uchaguzi kuharibika, kimsingi mimi kama sehemu ya wagombea nilipaswa kupewa taarifa kwamba uchaguzi unaendelea leo. Lakini mpaka tunapozungumza hapa sijawahi kupewa taarifa rasmi kwamba uchaguzi ule uliovurugika jana unarudiwa leo. Nimeshutukizwa tu saa 4 asubuhi na wanachama wenzangu kwamba mbona kama uchaguzi unaendelea. Walipokuja ofisini nilikuta kamisa ambaye ni DC anaendesha zoezi la uchaguzi bila mimi kushirikishwa, ambaye nilikuwa ni sehemu ya wagombea. Walipokuta zoezi hilo yapo maswali kimsingi, yako maswali matatu ya kujiuliza kwamba mgombea mwenzangu alipewa taarifa na nani, lakini mabadiliko kutoka kutumia majina ya wajumbe hadi kutumia majina ya wanachama wote wa kata, yeye alipataje hizo taarifa? Maana kwa taarifa zilizopo, yeye alianza kusomba wajumbe kutoka kwenye tawi lake kuanzia saa 8 usiku kuja katika ofisi ya kata. Kwa mpaka saa 4 mnafika ofisini, tayari wajumbe kutoka tawi lake walikuwa wanaendelea na zoezi la upigaji wa kura. Kwa hiyo tuliposikia kwamba wanachama wote wanapiga kura, ikabidi na sisi tuanze kuitisha wajumbe kutoka matawi. Sasa jiografia ya kata yetu ni mbali. Kuna matawi ambayo ni zaidi ya kilomita 20. Kuwapa taarifa wajumbe katika mazingira ya kawaida na kufika eneo la uchaguzi ni changamoto. Kwa hiyo mpaka wanafika watu 1357 ndio walikuwa wajumbe halali wa kupiga kura katika uchaguzi wa jana. Sasa hizo hizo karatasi 1357 zilipoisha, kamisa ambaye alikuwa msimamizi, ndio msimamizi wa zoezi la uchaguzi, akasema uchaguzi umeisha. Wakati watu waliopiga kura ni watu kutoka tawi moja tu analotoka mgombea mwenzangu na baadhi ya wanachama wachache kutoka tawi husika ambalo lipo karibu, lakini matawi mengine manne hayajagusa kabisa zoezi la uchaguzi. Sasa mazingira haya yanaashiria kwamba rushwa imetumika kwa kiwango kikubwa. Zipo kosta na nyinyi waandishi mmeshuhudia kosta zilikuwa zinasomba watu, kitu ambacho ni dalili za rushwa. Utaratibu wa chama hauruhusu mgombea mmoja kwenda kuchukua wanachama kutoka matawi. Kwa hiyo haya ni sehemu ya maswali ya kujiuliza kwamba hizo kosta zilizokuwa zinasomba wanachama kutoka matawi hayo mawili yamelipiwa na nani? Unaweza mkawauliza tu viongozi wa chama, hata kama wamehusika kuwasafirisha ni sawa, lakini kama usafirishaji umewezeshwa na bilionea Laizer ili kumsaidia mdogo wake, hizo sasa ni dalili za rushwa. Na sababu viko vikao vya, zipo taratibu za chama. Nitakwenda kulalamika kwa utaratibu, nitaandika barua kwa katibu wa mkoa. Kimsingi kwa sababu sina imani na katibu wa wilaya, sababu ndiye anayetumiwa. Sasa sababu sina imani naye, nitakwenda kuandika barua ya kulalamika kwa katibu wa CCM mkoa. Tunaamini vikao vyetu vipo, vya taratibu za chama zipo, kuna vikao vya uchajaji na vya uteuzi. Nafikiri naamini kwamba mwisho wa siku haki itapatikana, lakini kimsingi kilichofanyika leo ni uhuni mtupu, sio uchaguzi. Wote ni ufadhili wa hao matajiri, wote ni ufadhili wa hao matajiri. Sasa mazingira ya kawaida, nyinyi ni wazoefu, ninyi ni waandishi. Ilikuwa na sababu gani ya kupiga mabomu pale? Nyinyi mmekuta hamna taharuki pale iliyoibuliwa, lakini baada ya nyinyi kufika na kuonekana kwamba mnaweza mkasema ukweli, ndio hizo kashuhudiwa mabomu yameanza kupigwa, na hata ninyi waandishi baadhi yenu wamepelekwa na vifaa vyao, vitu ambavyo sidhani sana kama ni utaratibu wa chama chetu.
Labda tuambie.
Hatuyatambui. Haya sio matokeo. Hakuna matokeo ya ngazi ya kata ambayo yanapaswa kupigwa na wanachama wa matawi sita yanapigwa na matawi mawili, tena tawi lililotoka mgombea mmoja, na bahati mbaya jana walipiga wajumbe, leo wamepiga wanachama wote. Hizo taarifa zimetolewa kwa nani? Na mimi ni nani alipaswa kunipa taarifa kama sehemu ya wagombea, na ni kwa nini hajanipa hizo taarifa?
Ngoja na mimi niweke
Ni katibu wa umoja wa vijana kata ya Naisinyai. Yaani mimi ni katibu wa umoja wa vijana kata ya Naisinyai. Tuliona mara ya kwanza kuwa kuna upotoshaji katika kupeleka majina ya wajumbe mwanzoni. Tulienda mpaka Dodoma, tukaja mkoani, tukaleta kuwasilisha majina yetu yaliyo sahihi ambayo yametoka kwenye matawi yetu ambayo yako salama, lakini hatimaye hayajafanyiwa kazi. Na pamoja na katibu wa kata wa chama aliandika barua kuwa alifanya makosa, na bado hata juzi alipoenda kituo cha polisi akaonyesha ushirikiano kwamba haya majina ni batili, sio sahihi. Baada ya kukutwa majina mengine ni ya marehemu huko, yakaonekana sio halali. Lakini leo kilichotokea pia baada ya jana kuahirishwa uchaguzi, leo baada ya uchaguzi kufanyika siku ya leo baada ya jana kuahirishwa, leo ilionekana amepewa taarifa mgombea mmoja, mgombea wa pili hakupewa taarifa. Na baada ya kutokea hivyo wakatoka watu wa sehemu moja wakapiga kura, na hata hivyo watu hawakufika katika malengo sahihi, kwamba watu waliokuwa wanataka kupiga kura ni watu 1357, waliopiga kura ni watu 1201. Kwa maana yake wamesitisha kupiga kura wakati bado haijatimia. Na hata hivyo ukiangalia distance kati ya hao watu wawili waliogombea wameachana kidogo sana, kiasi ambacho hata hao wangepiga kura wote, maana yake angeweza kushinda na angekuwa mshindi wa kura za maoni.
Wagombea tu
Ambao anahitajika na wananchi anaitwa Amerika Mtero Makeseni. Lakini huyo ambaye ameleta taharuki anaitwa Taiko Kurian Laiza. Yaani hata uhesabuji wa kura polisi wanapiga mabomu, wanawaumiza wananchi. Kama kuna mama mmoja walimsukuma, walimpiga teke amevunjika, wameshika waandishi wa habari. Maana yake hii kura haikuwa haki wala haikuwa huru. Inavyoonekana kabisa ni mfuko wa mtu mmoja, imetumika rushwa kubwa pale. Yaani direct inaonekana kabisa kwamba kuna rushwa imetumika pale Tarehe 4.
uchaguzi.
Na hatimaye baadaye kuonekana majina hayakuwa sawa ya wajumbe, ikaahirishwa, na baada ya leo ikashutukizwa tu, wakaambiwa mgombea mmoja aje afanye uchaguzi, na uchaguzi ukafanyika hivyo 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 kibabe. Walichokuwa wanataka wananchi ni haki zao, kwamba kwa nini wasitumie majina ya makatibu matawi ambayo yako salama kuliko watumie haya wilayani ambao tayari yalishaonekana tokea awali kuwa hayajakaa vizuri. Tunamlilia nani mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba hii haikuwa sawa kabisa, na tunachoomba turudie uchaguzi tena, tutumie wajumbe wa ngazi za matawi, maana wako salama zaidi,
Kwa maana hiyo huyo aliyechaguliwa kwa sasa hamtambui.
sio chaguo la wananchi. Maana hapa hapata kuwa na amani kabisa, na hatimaye watu wanahesabu wanasema hawana kiongozi, itatokea taharuki, na sidhani kama maendeleo yatatoka hivyo, na itasababisha sisi kugawanyika, na hatuhitaji kugawanyika. Sisi tunaipenda Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunataka haki kwa hao wananchi wanaotuzunguka.